Nyingi sana utaronda na.
Katika hali hiyo, makuhani ambaye walikuwa na mtumishi Jackson wanapopeleka maua yao, wanampa heshima ya kipekee kwa kazi maridadi ambaye alifanya, tukimwambia kwaheri kwa kazi na aende apumzike kwa kazi nzito ambaye alikuwa nao. Pia tunawatangazia kwa furaha ya kwamba askofu mkuu tena kuhani mkuu wa kanisa ni kama ako katikati ya mkutano huu kwa sasa. Kwa madakika machache atakuwa akifika kutazama maiti pale hemani. Katika heshima ya pekee, askofu wetu Most Reverend Professor John Mweresa Kivuli pia amefika katika mkutano huu. Kwa hivyo makuhani wanapozunguka na gwaride, Baba Askofu ataongozwa kwenda kutazama mwili wa marehemu Jackson. Tunasema Baba Askofu karibu. Baba Askofu karibu katika mkutano hili. Asante sana kwa Mungu kiongozi ya viongozi ambaye ameongoza askofu mkuu akiwa pia kuhani mkuu wa kanisa letu takatifu la African Israel Nineveh Church. Amefika katika mkutano huu kwa sasa, ambaye tunamtazamia baada ya kutazama mwili atafika jukwani na yeye pia ndio atatubariki na neno na injili ya siku hii ya leo. Kwa heshima yake amekuja ili naye pia ashiriki nasi katika mazishi hili kwa mwenda zake wa heshima ambaye amefanya naye muda mwingi. Baba Askofu Profesa John Mweresa Kivuli, karibu, karibu, karibu. Baba Askofu, karibu. Asante sana, asante sana, karibu. Anapita utaratibu kitaratibu katikati ya makuhani anapoenda kutazama mwili na kuweka sahihi kwa nakala na vyeti vya kanisa, kuhakikisha ya kwamba amepiga sahihi ya kwamba kazi ya mtumishi mwenda zake Jackson Nanjero imeisha na alifanya kazi maridadi. Kwa hivyo afunguliwe nafasi pale peponi. Asante, karibu Baba Askofu.
Bwana Seneta Daktari Mama Gladys Nyumata. Wa Israeli kwa dunia nzima.
Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nimesimama mbele yako kwa wakati huu. Kiongozi ya kanisa hili amefika kuona mwili ya mtumishi Profesa John Muresa Kivuli wa pili pamoja na daktari mama amefika pamoja na kikundi chake. Vile mmeona mmeweka sign, mtoto wako sasa yuko mbele yako mwenyewe. Sisi kwa upande wetu kama watu bado angali nafanya kazi duniani, mmeweka saini Nanjero afike salama, kwa sababu wewe ulileta yeye dunia hii kufanya kazi yako mpaka miso yake. Ni siku ya leo ni miso yake kwa wakati yake wa dunia. Sasa mmewacha mama mjane, mama ya nyumba na watoto na wajukuu, baki na hawa pamoja na jamii wote kwa jumla na kanisa ambaye yeye alifanyia kazi chini ya kiongozi Profesa John Muresa Kivuli, baki na amani. Vile ameunganisha yeye pamoja nasi kuwa kitu kimoja kwa uombolezi. Hayo tu ndiyo naomba machache kwa jina safi Yesu Kristo mkombozi wetu.
Sasa utaingia tu kwa kwaya. Kwaya. Tuendelee tu na hiyo wimbo. Akikaa ndo tunaenda.
Jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu Mungu aishie milele. Kweli Mungu wetu umemwongoza kiongozi na amefika katikati ya mkutano. Tunaomba Bwana Yesu Kristo anapokaa katika huu mkutano utamuunganisha pamoja na washiriki na kazi. Bwana Yesu Kristo, tunakuomba anapoanza kazi yake utambariki, utamuinua na utamuongoza kwa kila jambo. Naomba yote nikijua kwamba utamtendea, na ni kwa ajili ya Yesu Bwana mkombozi wetu.
Amen.
Amen. Basi tukae kidogo.
Wote Mlembe kandi. Bwana asifiwe. Mkutano mzuri wa mwenzetu kuhani senior priest mpendwa, kwa jumla hamjambo wote. Mlembe bosi, mlembe jumwami. Bwana asifiwe. Asante. Tumetembea na media katika headquarters. Sema jambo.
Askofu mkuu na wale ambao amekuja kutusaidia maombolezo ya senior priest, na msalimu kwa jina la Yesu. Mrembe, mrembe, mrembe. Kwa jina naitwa Lukas Amuli, nikiwa organizing secretary, media department.
Yeah. Zedi, sema jambo. Asante sana Bishop, senior Bishop.
Bwana Yesu asifiwe. Ofisi ya askofu mkuu, makuhani wote hamjambo. Jambo tena. Nasema ni pole kwa Nanjero, alikuwa rafiki yangu. Kwa majina Zakaria Musonye, Senior Bishop na pia Bishop wa Vihiga County na kuhani General.
Asante, asante. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijasema neno lolote, Nataka nimkaribishe mama wetu Josephine ambaye ni koo wa Senior Priest Nanjero, karibu ili useme maneno. Baba Askofu ameingia hapa ili uje unene.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nasimama hapa kusalamia dadi na mami na makohani yote katika jina la Yesu. Mrembe fwesi, mrembe chamasika. Abafilwa na ali mama ndani na watoto na Israeli na wote wanakuja kuomboleza na msalimu katika jina la Yesu. Mrembe fwesi. Uranionze ukone. Mrembe fwesi. Mrembe cha marehemu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikisimama hapa narudishia Mwenyezi Mungu asante kwa kupokea mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Kama mzee nilimjua kitambo, kama tunaishi Nairobi, kama huyu mzee alisema walikuwa wanatembea kama mapacha, kama mimi naishi Nairobi. Wenye kuwacha kunijua mimi ni mtoto wa Peywa, Josio Peywa. Na mimi naweza kusema ni asante, ni asante mzee, umemaliza mwendo vizuri, unangojea taji. Ni heri kumaliza kuliko mwanzo. Haleluya! Sitamchokeza na mengi, ni hayo tu. Mimi naitwa Mepo Ndenga Senior Priest. Thank you very much. Napatia mwenzangu alafu aongee, tupatie mama.
Haleluya. Haleluya. Baba Askofu pamoja na mama na mako mcha. Bose, haleluya. Haleluya. Tumejua mama Josephine ndiye ameumia na nyinyi tuko wazima, tusalimiane kwa Yesu. Mirembe bosi. Mirembe chomwami. Kwani Nanjero nilimpata kama niko Kakamega kuwa mama CRO, alikuwa mhubiri, tena alikuwa mashujaa. Aliniongoza ndio ninaonekana kama nimekaa hivi. Nasema Koani Nanjero, tembea na Mungu, bye bye. Kwa majina naitwa Elizabeth Shiboko Eno Kowanyama marehemu Makoani Audition.
Thank you.
Haleluya. Haleluya. Tena. Mlembe cha mzee. Mlembe cha Koani. Asante. Namsalimu wale walikuja kusaidia mkutano wa mzee Nanjero. Nitamsalimu katika jina la Bwana. Mlembe mwesi, mlembe handi, mlembe cho mwami. Abali kulukaka iyo mlembe mwesi, mlembe handi, mlembe cho mwami. Namshukuru na kumsalamia mlembe mwesi, mlembe handi, mlembe cho mwami. Haleluya. Haleluya tena. Mimi naona kama siku ya leo ni siku ya furaha. Ni kwa vile mtumishi wa Mungu alikuwa anakesha siku mingi kama akuli, akitaka mtoto apone. Lakini mtoto alipopona aliomba chakula akule asibe. Hata watumishi wake wakasema, mbona sasa anataka kula na mtoto amekufa? Haleluya. Haleluya. Maana yake alijua mahali anaenda, yeye pia anajua. Mimi nikisimama hapa namrudishia Mungu wetu asante sana. Kwa vile Shujaa Nanjero amepasua mawe na ameenda mbinguni kwa Bwana. Alisumbuka siku mingi sana kama anateseka. Hata mimi mwenyewe Kwake. Mzee wangu alikufa kishujaa, hakutamka neno lolote, neno lake lilikuwa tu Mungu na maombi. Kwa hivyo Mungu alimpumzika, naona ni asante kwangu yeye kumpumzika na kumtoa kwa maumivu mingi sana. Ile alikuwa anaumia, hata mimi mwenyewe nasikia naumia, nikakonda sana kwa kukosa kukula. Yeye alikuwa ananiuliza, mbona wewe hutaki kukula? Nilikuwa namuuliza, huwezi kukaa mtu akiumia na wewe usidi kukula. Sina raha ya kukula. Nilikonda sana kwa sababu mzee alikuwa anaumia, hata mimi pia nilikuwa naumia. Kwa mengi nazidi kusema ya kwamba tuliishi na mzee wangu vizuri vizuri, na alinipenda na mimi nikampenda. Hakuna siku moja mzee aliniita jina. Hakuna siku moja mzee aliniita Josephine. Alikuwa ananiitanga tu J, na mimi nilikuwa namuita J. Sasa sisi tulikuwa tunaitananga tu J. Tulipofika kuwa watu wakubwa, yeye akaanza kuniita Madhe na mimi nikaanza kumuita Madhe. Haleluya.
Haleluya.
Tukafurahia sana hiyo maisha yetu. Tulifurahia maisha yetu tulipoishi na mzee vizuri. Mzee amegonjeka siku nyingi sana kama anateseka na maumivu. Mimi sikusikia vizuri. Hata yeye alizidi kusema nimechoka sababu ya kuumia nyama ya mwili, nikilialia kama mtoto. Lakini hakuacha Mungu wake. Alikuwa anaomba Mungu wake kila siku. Hata akienda kulala anaomba, anaambia Mungu usiniwache. Mungu usijifiche uso wako kwangu. Haleluya. Haleluya. Ni wenye bahati sana wale watakufa wakimuomba Mungu. Nimeshukuru sana kuona mkutano ya mzee kama inakaa hivi, na sijui yangu itakuwaje. Kwa hivyo Mungu aliye juu amuweke mahali pema peponi. Mzee alikuwa anaongojeka karibu miaka 6. Aliendelea kugonjeka mpaka akawa na vidonda kwa mwili wake, akatibiwa akapona, tena ingine ikaanza, tukampeleka katika hospital. Alikuwa anasafishwa mguu na analia kama mtoto, mpaka hata mimi mwenyewe nikakataa kwenda naye kwa daktari kwa uchungu alikuwa anasikia. Mzee alikuwa anaendelea kupona kama mguu inaendelea kupona. Mzee hakukufa ile mgonjwa wa mguu, ilitokea tu ugonjwa ghafla kwa siku 2. Alianza kugonjeka Wednesday na Thursday na Friday akaenda saa 9 kamili. Alienda kama amenyamaza, mdomo wake kimya. Ile kitu aliniambia tu, "Madhe, mimi niko kwa meza ya majaribio." Haleluya, haleluya. Nimemwachilia mzee aende apumzike. Mzee wangu tulipatana naye mwaka wa 1957. Tukaoana, tukapata mtoto wetu wa kwanza 1959, tukapata mwingine 61. 61 ndio mzee alipinduka kuwa Mwisraeli. Haleluya. Tulikaa vizuri, akasomeza watoto wake. Hakukuwa mtu wa kukuima chakula usikule, hata akiwa na pesa anawacha kwa meza. Hata mkiwa mlikosana, hawezi kuondoka na hasira aseme sitamwachia pesa. Ninamshukuru mzee. Hakunionyesha tabia ingine mbaya kama ya wanaume wengine, anakuonyesha madharau mbele yako ya kufanya vitendo visio vizuri. Haleluya. Mimi nimerudishia mzee asanti kwa kunisomezea watoto. Tulijaliwa kupata na yeye watoto 12. Watoto hao 12, watatu wamekufa na wale wako nyinyi wenyewe mtajua ni wangapi. Nimefurahia sana. Mungu amefanya kitu chake ile anajua. Siku ya Wednesday.
Alikuwa mgonjwa. Niliamka Thursday asubuhi usiku nikamkuta anapumua kama injini. Nilipoenda karibu na yeye nilikuta kama anatetemeka sana. Hiyo ndio mwanzo ya ugonjwa yake. Nikamuuliza iko nini, akaniambia kifua inamuuma na mgongo na anatetemeka. Nikamwambia labda nikufunike. Nilimfunika akapoa kidogo. Hapo inaelekea kuwa Thursday ya asubuhi, na hapo ilikuwa inatakikana aende afungwe mguu. Msichana wake akaniuliza, mama, nitapeleka mzee kwa daktari leo? Nikamwambia mzee ni mdhaifu. Akasema wacha tutampeleka kesho. Keshoye asubuhi Friday, mzee alipinduka kabisa. Nikamwambia vile ninazoea kumpeleka bafu, twende nikupeleke bafu uoge. Akaniambia leta tu maji hapa. Nikamwambia siwezi kukuletea hapo maji, jikakamue twende kwa bafu nikuoshe ndio utoke hapo haraka. Nilienda na mzee kwa bafu nikamuosha. Nilipomaliza nikamchukua nikamtembeza pole pole. Alipofika karibu na kitanda alianguka na akasema, oh, nimeanguka. Nilijaribu kumwamsha kumrudisha kwa kitanda. Ujue hiyo ni Friday asubuhi. Mzee alizidi kuwa mbaya Friday, nikasema wacha nimpeleke hospitali. Tukambeba tukampeleka hospitali. Kumbe mzee alikuwa ameshakufa. Nikajaribu kumuita, nikamwambia mzee, nikupatieko uji? Hakunijibu. Unatakako nini? Hakunijibu. Mzee, tuitike. Kwa vile yeye anapenda mama Gladys, nilijaribu kumdanganya, mama amekuja anataka kuona. Ile kitu aliangalia tu mimi, nilipomwambia mama Gladys amekuja, akafunua tu macho akaniangalia na akarudi akanyamaza. Watu wa Mungu, mzee wacha aende, aliteseka sana na aliteseka kishujaa. Mzee tumekaa naye vizuri vile nimemwambia. Siwezi kusema mengi mbele ya mzee, ni kumwombea aende paradiso. Mzee alipenda watu, kupataniza watu vile mnasikia watu wanasema. Mzee hakukuwa mtu wa kusahau neno la Mungu hata mmoja. Mzee alikuwa akiona mtu anakosana hata na bibi yake, ataenda kwa hiyo nyumba na atawacha hao watu kama wako kitu kimoja. Alikuwa mtu wa upatanishi. Mzee wangu alimpenda Mungu, na mimi naona siwezi kusema kitu kingine kwa mzee. Ninamwachia aende akule ufalme wa mbinguni. Na mimi sijui yangu kama itakuwa ya mzee, kwa vile bado tulipenda mzee sana na alipenda watoto wake sana. Hakuna mtoto mzee alichukia hata mmoja. Kwa hivyo sioni mengi ile nitasema mbele ya mzee. Ninamwombea, na mzee alikufa kishujaa kama Mkristo. Hakukufa kama mtu wa dunia, alikufa Kikristo kwa ukweli. Sisemi uongo, alikufa Kikristo. Na kama watu wanaingianga mbinguni, kwa ukweli mzee anaweza ingia, kwa sababu sikuona kitu chochote kwake. Hata ugonjwa wake sikusikia akilalamika, huyu ananiroga, huyu nini. Alikuwa anasemanga tu, nilikosa nini Mungu niteseke hivi. Kwa hivyo wenzangu, naona sina mengi ile nitasema. Nakusihi Mungu asante kwa kumpumzisha kwa mateso yake. Karibuni watu wa Mungu, na msidi kuombea mzee arithi ufalme wa mbinguni, na mwingine apatikaneko wa moyo kama wa mzee. Haleluya. Na mzee alipenda kanisa yake sana. Hata alikuwa anatamani kuenda kanisani. Siku moja akaniambia, nataka unipeleke kanisani. Nikamwambia utafika? Akasema chukua kiti tutembeange polepole, ukiweka kiti chini nikikalia mpaka nifike kanisani. Mzee alisema neno ingine, Mungu wangu ananiambia hivi, Mama Josephine, Nimjengee kanisa. Na nikimjengea tu kanisa, mimi najua nitapona. Kwa ukweli mtoto wake alikuja, na huyo mtoto alipokuja akamwambia mzee, baba, kanisa imefika wapi? Akamuuliza, unataka kusaidia? Mtoto akasema nimekubali. Mtoto alifanya ile kitu Mungu alimweleza kufanya kwa kanisa ya shughuli. Akaja akamwambia baba, nimenunua kitu fulani na kitu fulani. Mzee alifurahia sana, akasema mimi najua kama wewe unafanya ni mimi nimefanya, na leo hii njia zangu zote zitafunguka. Haleluya, haleluya. Mimi nikashindwa, njia imefunguka ya kupona, ya kufanya nini? Kumbe alijua njia yake ilifunguka kwa sababu ile kitu aliyoambiwa atekeleze ametekeleza. Naona niko na hayo. Mungu wangu alinde mzee wangu. Ni kipenzi zangu ndio kinafanya mimi nalia machozi. Kwa ugonjwa wake alikuwa akisirika. Nimuulize sasa, unaniambia nini hiyo? Anarudi kuniambia, na wewe unafatapatanga tu maneno, ukisikia neno kidogo si unawacha tu. Alafu mimi namwambia, si wewe unanichokoza? Na anasema kama nimekukosa unisamehe. Alikuwa anaweka tu kitu kwa mdomo, kama nimekukosea unisamehe. Akiona nimeshirika anasema unisamehe. Kwa hivyo Waisraeli wenzangu, sina neno mingi nitasema. Nitafungua tu njia ya mzee aende aurithi ufalme wa mbinguni vile Mungu alimpenda. Na ni hayo tu. Ile kitu mimi ninamuomba mniombee, kwa sababu unaweza kuacha kwa dunia ulinde boma, jirani naye anaona hapana. Niko na uregevu kwa sana, kwa sababu nimebaki peke yangu. Mwanaume ni kisiki kwa boma, hata awe nini, hata awe nini, mtu hawezi kuja kuchezea wewe kama bwana yuko. Hiyo neno mfanye namna hiyo. Msane mwanaume ni sisiro. Ifo banyola kulanganga sisiro. Sili. Mundara para hii, hata kama mwanaume bwana yake ni mbaya, ni nini ni nini, ana kazi yake anafanya kwa boma. Mtu hawezi kuja kuchezea kwa boma kama bwana yuko. Mniombee na muombee watoto wangu. Na ni hao tu. Na mwachie Mungu na Mungu ambariki aende kwa ufalme.
Bwana asifiwe. Asante sana kwa hotuba mzuri na ushuhuda mzuri wa Mama Josephine, vile wameishi katika nyumba wakiwa katika ulimwengu huu. Nashukuru kwa ushuhuda wako. Mungu akubariki takungoja. Nafikiri mmejipanga familia yenu ama ya Nanjelo kuhusu mambo ya eulogy. Yule wa kusoma historia, karibu. Familia eulogy.
Madhabahu yetu ambayo imekaliwa na askofu na salimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Naitwa Lydia Kuya, mimi ni mtoto wa Jackson namba 8 na ningependa kusoma eulogy yake. The late Jackson Kuya Nanjero was born in the year 1940 in Ebsikhale Emayoha, Mlwahi, location in Luanda. He was born into a polygamous family and was the youngest on his mother's side. He got married to Josephine Ateko Maganga in 1957 and accepted Jesus Christ as his personal savior and joined the African Israel Nineveh Church in 1961, where he rose through the ranks to become a reverend. He had a total of 11 children, 6 sons and 5 daughters. Veronica Andeso Kuya, she's a deceased. Nifa Kuya, deceased. Luka Amuli, Juliet Kamsoi, Daniel Kuya, Peter Amimo, Joshua Nanjero, deceased. Paul Nanjero, Silas Nanjero, Lydia Kuya, Esther Awinja. He survived by numerous grandchildren, great-grandchildren, and great-great-grandchildren, and of course, his only brother, Reuben Askoy. The late Jackson Kuya Nanjero never got an opportunity to go to school due to family circumstances. Although he never went to school, he taught himself how to read and write. The late Jackson Kuya Nanjero worked as a driver for Elida Pons, which was later bought by East Africa Industries, famous for Kimbo and Blue Band. He was once a houseboy for a Mzungu in Lavington, where he learned his English. The Mzungu
Mwenyezi Mungu mwenyewe Nanjero amekimbia kuingia ndani yake, ndiyo sasa nataka kuleta. Haleluya! Mimi ni Petro Agutu, amezaliwa nchi ya Nyakach, Mjaluo, lakini upande wa Yesu Kristo mimi napiga picha pamoja na Nanjero na ndugu yake. Mimi naomba ndugu yake, rudi kwa daraja yako ile. Mimi naweza sema namna hiyo tu, wasi ni hayo tu. Mungu abariki na hayo. Asante. Sasa nataka kuleta neno lake la Bwana Yesu Kristo. Aliingia mji wa Nineve kuwa wakati huu iko na mwenye kubeba, lakini kila mtu kuwa mtulivu. Tega sikio lako tupate maneno uingia kwa masikio mpaka kwa moyo yako. Usiyumbayumba na maneno ya watu wa kuja kwa matanga. Haleluya, haleluya! Mmekubali kuleta neno? Mmekubali kuleta neno? Aya, weka mkono namna hii, mkono azungumze, asema neno aingie. Ni mzuri. 1 2 3. Tena mpaka huko tena. Si mimi nataka ingiza, ndio mimi naingiza neno. Mama ndio atakuwa mtu ya kwanza kuzungumza, alafu atalete baba wetu. Sababu mimi nawacha huyu karibu madhe. Thank you.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naona kwamba siku ya leo tumefika hapa ili tuwasalamie familia pamoja na marafiki na wageni.
Familia ya baba wetu shujaa mpendwa Mrembe Vosi, Mrembe Kandi, Mrembe Mrembe. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kwamba Mama Josephine, Mungu akufunge kamba pamoja na baba wetu akiwa hapo Asikoye. Mungu awafunge kamba familia yote kwa jumla, na tunajua kwamba mpendwa ameenda kwa Baba. Mungu alimjua sana sana, na vile tumekuja hapa, tumekuja ili tuone mwili wake na tusindikize yeye kwa saa zake zile ambaye Mungu amemtengea. Na ninajua tena vile tumekuja hapa, tumekuwa na marafiki kutoka sehemu mbalimbali ili kushuhudia shujaa wetu baba huyo ambaye amelala. Tulimpenda zaidi. Hasa familia nimekuwa karibu wao, walinipenda nami nikawapenda wote. Najua kwamba Mungu atatuweka pamoja kwa ajili sisi bado tuko tutaishi, na yeye amemaliza yake aende kwa Baba. Kwa hivyo ni maombi tu ambayo tumeleta vile tumekuja hapa, ni maombi ile imetuleta. Tuombee jamii, tuombee kanisa na marafiki na wote ambaye wamefika siku ya leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kufuatana na masaa vile tuko hapa, tunajua kwamba tunataka tulishwe neno, na vile tunataka tulishwe neno, hatuwezi poteza saa yake ya mpendwa na saa ile Mungu atatupea neno. Najua nitamaliza na hayo kwa majina. Mimi kwa majina Daktari Gladys Mweresa, ni mama wa Waisraeli wote. Kwa hivyo karibu. Na kuna nyimbo ya kama anasimama, tusaidiane na nyinyi, hiyo nyimbo iko hapa, tuimbe pamoja. Bwana huu katika yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu aishie milele. Mtumishi wako amesimama kutoa neno. Bwana Yesu Kristo, umpe maneno yako na ondoa yake, na umpe ujasiri wa kunena mbele yao watu wote, ili neno lako lipate kuwa ukombozi kwao. Naomba nikiamini katika jina safi Yesu Kristo Bwana wetu.
Thank you. Nawasalimu nyote, hamjambo. Mko poa? Salimie mwenzako, mkaribishe kwa ibada. I want to recognize the presence of all of you
Anataka kutambua uwepo wa nyinyi wote
and the family of Nanjero and Asikoye,
na familia ya Nanjero na Asikoye,
and all of you have come,
na nyinyi wote ambao mmekuja
and all protocols observed.
na watu wa tabaka mbalimbali ambao wako hapa.
Today I want to say that the Lord always gives us an opportunity to choose.
Leo nataka kusema kwamba Mungu kila wakati hutupa nafasi ya kuchagua.
We have a choice to choose to do evil or a choice to do good.
Tuna uwezo wa kuchagua kufanya mazuri na pia kuchagua kufanya mabaya.
And the Bible tells us about the choices we make are the choices that will make our destination.
Biblia hutuambia kwamba uamuzi ambao sisi hufanya ndio uamuzi ambao utafanya mwisho wetu.
So whatever that happens to us, we must be prepared that what we are doing will eventually give us our destination.
Kwa hivyo chochote ambacho hutufanyikia, yafaa tujiandae kwamba chochote ambacho tunafanya ndicho kitaamua mwisho wetu.
But also we have been taught how we can arrive at every destination.
Lakini tumefunzwa jinsi tunaweza fika katika mwisho wowote.
To be with the Father in heaven, we need to do good.
Kukuwa na Baba yetu aliye mbinguni, yafaa tufanye mazuri,
And to miss that opportunity to meet their Father in heaven, we need just to do evil.
na kukosa ile nafasi ya kukutana na Baba yetu aliye mbinguni, yafaa tufanye mabaya.
And I want to thank Mama Josephine
Anataka kumshukuru Mama Josephine
for the way you took care of your husband.
jinsi alivyomtunza mume wake
After
hadi wakati wa mwisho.
the Bible tells us
Biblia hutuambia
there's only one thing that can help us win the battle in this world.
kuna tu kitu kimoja ambacho kinaweza tusaidia tushinde vita hapa duniani.
The Bible tells us that love keeps no record of evil.
Biblia hutuambia kwamba upendo hauweki rekodi yoyote ya mabaya.
And that's found in 1 Corinthians chapter 13, verse 5.
Na inapatikana katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13:5.
In that book, it talks about someone who does things as a child,
Kwa hicho kitabu kinazungumzia kuhusu mtu ambaye hufanya vitu kama mtoto,
someone who speaks like a child,
mtu ambaye huzungumza kama mtoto,
someone who understands things as a child.
mtu ambaye huelewa vitu kama mtoto.
But when he becomes a man,
Lakini anapokuwa mwanaume
he puts away all childish things.
anaweka kando vitu za utoto.
And so, when you become a new creature in God,
Kwa hivyo unapokuwa kiumbe kipya katika Kristo,
that means when you see God differently,
inamaanisha kwamba unapoona Kristo katika njia tofauti,
that will also affect the way you walk on this planet.
hiyo pia itaathiri jinsi unavyotembea katika ulimwengu huu.
You realize that you are just passing through.
Utagundua kwamba wewe ni mpitaji tu.
And you realize that everything that happens here is vanity.
Utagundua kwamba kila kitu ambacho kinafanyika hapa duniani ni cha bure,
And there's nothing that we can do to help each other if we do not possess love.
na hakuna chochote ambacho tunaweza fanya kusaidia mwenzetu kama hatuna upendo.
And so love takes it very important.
Kwa hivyo upendo huchukuliwa kuwa kitu cha maana,
And love helps us a great deal.
na pia upendo hutusaidia kiwango kikubwa.
And so how can we use love to destroy or to defeat evil?
Kwa hivyo, je, tunaweza tumiaje upendo kuharibu ama kuharibu mabaya?
Because the Bible tells love never fails.
Kwa sababu Biblia hutuambia kwamba upendo huwa hauanguki.
Prophecies will end, but love will never end.
Unabii utaisha, lakini upendo hautawahi timia.
Speaking in tongues will cease, but love never ends.
Kuzungumza katika ndimi unaweza isha, lakini upendo hauwezi isha.
Knowledge will end, but love never ends.
Ujasiri unaweza isha, lakini upendo hauwezi isha.
So, our friends, let us embrace love
Kwa hivyo marafiki zangu, wacha tuige upendo
and love as God wants us to love.
na tupende kama vile Mungu anavyotaka tupende.
There are many times that we have quarreled in the church.
Kuna wakati mwingi ambao tumegombana katika kanisa,
There are many times we quarrel in our families,
kuna wakati mwingi ambao tumegombana katika familia zetu,
but we can never cease to be a family.
lakini hatuwezi wacha kuwa watu wa familia.
Love will always bring us back as a family.
Upendo huwa unaturudisha pamoja kama familia,
And I know you know what I'm saying.
na anajua kwamba mnajua lile ambalo anasema.
We have had differences among ourselves,
Tumekuwa na tofauti miongoni mwetu,
but at times such as this,
lakini wakati kama huu
We do not need to have differences.
Hatuhitaji tukuwe na utofauti.
And that's why I'm calling upon each one of us
Na ndio maana anawaita sisi wote ambao tuko hapa
to embrace love whenever we are, wherever we are.
tuige upendo mahali popote ambapo tuko,
That if there is any evil that we have done against our sisters or brothers,
kwamba kama kuna maovu yoyote ambayo tumefanya dhidi ya mandugu zetu na madada zetu,
this is a moment we can embrace love.
huu ni wakati ambao tunaweza iga upendo.
This is a moment we can erase all our evil. We can say, let us set the covenant using Nanjero's demise.
Huu ni wakati ambao tunaweza sema wacha tuanze agano kupitia kwa kifo cha mzee Nanjero.
And I'm very glad that before Nanjero passed away,
Na ana furaha kwamba kabla Nanjero afe
they had differed with his elder brother, Reuben.
walikuwa wamepitana na ndugu yake ambaye ni Reuben,
But somehow in January, because they are destined for heaven, God brought them together.
lakini Januari, kwa sababu hao wanatazamia kwenda katika ufalme wa mbinguni, Mungu aliwaleta pamoja.
And so if you are looking forward to inheriting the kingdom of God,
Kwa hivyo ikiwa unatazamia kurithi ufalme wa mbinguni,
we need to learn what took place.
yafaa tujifunze kwa kile ambacho kilitokea,
That we can disagree,
kwamba tunaweza kosana, tunaweza tofautiana, lakini mwisho wa siku
we can differ, but at the end of the day, we need to win.
yafaa tushinde,
We need to win.
yafaa tushinde,
We need to focus our journey onto where we are going.
yafaa tutazamie mwendo wetu mahali ambapo tunaenda.
But in this world, there are two types of people.
Lakini katika ulimwengu kuna watu ambao wa viwango viwili.
There are people who cherish in doing evil,
Kuna watu ambao huzamia katika kufanya maovu
and there are those who cherish in doing good.
na kuna wale ambao hutazamia katika kufanya mazuri.
There are those who love to do evil,
Kuna wale ambao wanapenda kufanya maovu
and there are those who love to do good.
na kuna wale ambao wanapenda kufanya mazuri.
I want to encourage those who are doing good,
Anataka kuwahimiza wale ambao wanafanya mazuri,
even in the midst of evil,
hata katikati ya maovu,
continue doing good.
endelea kufanya mazuri.
Don't be swayed by those who do bad things.
Msije mkaafektiwa na wale ambao hufanya mabaya.
Continue doing good things,
Endelea kufanya maneno ambayo ni mazuri,
because the blessing of God is upon us.
kwa sababu baraka za Mungu ziko miongoni mwetu.
The Bible tells us in Proverbs chapter 11 verse 27,
Biblia hutuambia kwa Mithali 11:27,
he that diligently seeks good,
Mithali 27,
11 verse 27, he that diligently seeks good procures favor, but he that seeks evil, it shall come unto him.
nasema kwamba atafutaye mema kwa bidii hutafuta fadhili, atafutaye madhara hayo yatamjia.
When you look for evil, obviously evil will come.
Ukitafuta mabaya, bila shaka mabaya yataja.
How do we look for evil?
Je, huwa tunatafutaje mabaya?
We look for evil even where there's no evil.
Huwa tunatazama mabaya kama mahali hata ambapo hakuna uovu.
We talk evil against people we need not even to talk against.
Sisi huongea uovu kwa watu ambao hata hatukupaswa kuongelea maovu.
And the Bible says,
Na Biblia inasema
if you seek to do good, good will come to you.
kwamba ukitafuta mazuri, mazuri yatakukujia,
And if you seek evil, evil will also come to you.
na ukitafuta mabaya, mabaya pia yatakukujia.
When you are coming to this place,
Ulipokuwa unakuja sehemu hii,
what was your agenda
nia yako ilikuwa ipi ukitoka nyumbani?
from home? Were you coming to add value to this meeting, or you are coming to subtract?
Je, ulikuja kuongeza dhamana katika mkutano huu ama ulikuja kuondoa?
That is the question that I'm raising to all of us.
Hilo ni swali ambalo anauliza nyinyi wote.
The Bible also tells us,
Biblia pia inatuambia
apart from seeking evil,
kando na kutafuta maovu,
there are people who call evil good.
kuna watu ambao huita mabaya mazuri.
And they call good evil.
na wanaita mazuri mabaya.
And there are people who justify evil to be good.
Na kuna wale ambao huyafanya maovu kuonekana mabaya,
And there are those who justify good to be evil
na kuna wale pia huyafanya mazuri kuonekana maovu
and evil to be good.
na maovu kuwa mema.
I think some of us are here.
Anafahamu kwamba wengine wao wako hapa.
I want to confirm by reading Isaiah chapter 5, verse 20.
Anataka kuhakikisha kwa kusoma Isaya
What will happen to you when you call good evil
ni kitu gani ambacho kitakufanyikia ukiita mabaya maovu
and you call evil good?
na uite maovu mazuri.
So sometimes if you find that you are a good person
Wakati mwingine ukijikuta kwamba wewe ni mtu mzuri
and people call you evil,
na watu hukuita wewe ni mwovu,
you should know evil people will always call good people evil.
yafaa ufahamu kwamba watu waovu kila wakati wataita mazuri maovu.
I have not said so. Evil people will always call good people evil.
Watu waovu kila mara wataita watu wazuri waovu,
And they'll call the evil people good people.
na wataita watu waovu watu wazuri.
So if you are doing good things and an evil person calls you evil, accept it.
Kwa hivyo wakati unapofanya vitu vizuri na mtu mwovu aviite viovu, kubali tu.
We want to read the Bible.
Nataka tusome Biblia
Isaiah chapter 5, verse 20.
Isaya 5:20.
You may be wondering why people are against you and you have never wronged them.
Unaweza shangaa mbona watu wako kinyume na wewe na hujawahi wakosea.
Some people even are wishing you to die before your days.
Watu wengine wanakuombea ufe hata kabla siku zako.
You don't go to their home, you don't eat their food,
Hauendi kwa nyumba zao, huli chakula chao,
but they're still praying that you die.
lakini wanakuombea kila wakati kwamba ufariki.
You are not even their neighbors.
Hata wewe si jirani yao,
You have not taken anything from them,
hata hujachukua chochote kutoka kwao,
but still want you to die.
lakini bado wanataka ufariki
Hallelujah. Because they are evil.
kwa sababu hawa ni waovu.
The Bible knows they will call you evil.
Biblia ilijua kwamba watakuita wewe ni mwovu.
So if you are always attacked, Bwana Skoe, for nothing,
Ikiwa Bwana Skoe unapigwa vita bila jambo lolote,
when evil people call you evil,
watu waovu wanapokuita wewe ni mwovu
and you have done nothing against them,
na hujafanya kitu chochote, hujawafanyia kitu chochote,
the Bible knows they'll call you evil.
Biblia inajua kwamba watakuita mwovu.
And the Bible says this in Isaiah chapter 5, verse 20, woe unto them that call evil good and good evil, that
Na Biblia inasema hivi: ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema ni uovu,
put darkness for light
watiao giza badala ya nuru
and light for darkness,
na nuru badala ya giza,
that put bitter for sweet
watiao uchungu badala ya utamu
and sweet for bitter.
na utamu badala ya uchungu.
They always interchange.
Kila mara watabadilisha.
When something good happens and they did not do it,
Kitu kizuri kikifanyika na hawakukifanya,
they'll say they are the ones who did it.
watasema kwamba ni hao ndio walifanya.
When they do something evil,
Na wakifanya kitu chochote kiovu,
even when you are not around,
hata kama hukuwepo,
they'll say you are the one who did it.
watasema ni wewe umekifanya.
Hallelujah. Hallelujah. Be prepared
Ujiandae
to accept that evil people
ukubali kuwa watu waovu watakuita muovu.
will call you evil. Hallelujah. Finally,
Mwisho
I want to look at the obedience.
anataka angalie katika utiifu.
Chapter 2, verse 9.
Katika Warumi 2:9,
Whatever you obey will lead you to where you want to go.
chochote ambacho unaheshimu kitakuelekeza katika mahali ambapo unastahili kuwe.
You will not escape judgment.
Hauwezi hepa hukumu.
And that is found in Romans chapter 2, verse 9.
Na inapatikana kitabu cha Warumi 2:9. Warumi 2:9 inasema, dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia.
Continue.
Bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu.
Then go verse 5. Go back to verse 5 up to verse 7.
Bali kwa kadri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu, atakayemlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Wale ambao kwa saburi katika kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima na kutoharibika, watapewa uzima wa milele.
But according to your hardness and the repentant heart, treasure up to unto yourself wrath against the day of wrath and revelation of the righteous judgment of God, who will render to every man according to his deeds. To them who by truth but obey unrighteousness, indignation and wrath, tribulation and anguish upon every soul of man that does evil, of the Jew first and also of the Greek. But glory, honor, and peace to every man that works good, to the Jew first and also to the Greek. For there is no respect of persons with God. In this case, you'll be given obedience according to how you will respond to what happens around you.
Tunapoangalia hapa, tunapata kwamba utapewa heshima kutokana na kile ambacho kinakufanyikia.
Let me pose a simple question.
Wacha awaulize swali rahisi.
When we sin,
Wakati unapotenda dhambi,
because you do not know you have sinned,
kwa sababu hukujua unatenda dhambi,
will you be judged for the sin that you committed without knowing?
utahukumiwa kwa dhambi ambayo ulitenda bila kujua.
Will you go to heaven if you commit a sin you did not know you were committing?
Utaurithi katika ufalme wa mbinguni ukitenda dhambi ambayo hukujua kwamba unaitenda.
You'll go to heaven.
Utaenda mbinguni
If you commit a sin you did not know,
ukitenda dhambi ambayo haukufahamu,
will you go to heaven?
utaurithi ufalme wa mbinguni.
And if you commit sin that you know?
Na ukitenda dhambi ambayo ulijua,
So if you commit sin you don't know, you'll go to heaven.
kwa hivyo ukitenda dhambi ambayo hukuijua,
You'll go to heaven.
utaenda mbinguni.
My friends, let us be very clear. If you commit a sin
Marafiki zangu, wacha tukue wazi.
you do not know,
Ukitenda dhambi ambayo hauijui,
will you go to heaven?
je, utaurithi ufalme wa mbinguni?
If you commit a sin that you know,
Ukitenda dhambi ambayo unaijua,
will you go to heaven?
je, utaenda mbinguni?
If you commit a sin you do not know,
Ukitenda dhambi ambayo hauijui,
will you go to heaven?
je, utaenda mbinguni?
You are keeping quiet, isn't it?
Unanyamaza. Si
What does Paul say? I did what I did when I was a child, and now I'm an adult. I have to do things the adult way.
Paulo anamaanisha nini anaposema kwamba nilifanya vile ambavyo nilifanya nikiwa kijana, na saa hii mimi ni mkomavu, nafanya vitu
Let us slowly read the Bible, then I conclude.
Wacha kwa utaratibu tusome Biblia alafu amalizie.
Yabusumba, can you go ahead, read Romans chapter 2, verse 12
Romans 2:12.
up to verse 16. I want you to be quiet, we listen to this message.
Kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao yenyewe kwa yenyewe ikiwashtaki au kuwatetea katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na Injili yangu kwa Kristo Yesu.
I'm finalizing by teaching on this verse.
Anamalizia kwa kufunza kutoka kwa mstari huu.
For as many as have sinned without law, they also shall perish without law. Yeah. For as many as have sinned without law
Kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria
shall also perish without law.
watapotea pasipo sheria.
Have you heard that? If you sin without law,
Ukitenda dhambi bila sheria,
you will also perish without law.
pia utaangamia bila sheria.
Does it say you will be saved?
Inamaanisha kwamba utaokolewa?
Let's go with the next verse. As many as have sinned in the law shall be judged by the law.
Na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria.
Let me ask Israel a simple question.
Wacha waulize Waisraeli swali rahisi.
We wear uniforms and we write Israel on our uniforms.
Tunavaa sare kanzu na tunaandika maandishi katika kanzu zetu kwamba Israeli.
If you are a member of this church
Ukiwa mshiriki wa kanisa hili
and you don't wear our church uniform,
na uwe uvai ukose kuvaa kanzu ya kanisa,
if you die,
unapofariki,
if we put a kanzu on you, shall we be doing the right thing?
tukikuwekea kanzu tutakuwa tunafanya jambo la busara?
And if we don't bury you with a kanzu, shall we be doing the wrong thing?
Na tukikuzika na kanzu tutakuwa tunafanya kitu cha maana?
Without.
Tukikuzika bila kanzu tutakuwa tunafanya kitu cha maana?
Let me ask another question.
Wacha ulize swali lingine.
Is it possible some of our members who do not wear kanzu and they are members of Eastern Living Church, they'll be found in heaven?
Je, kuna uwezekano kwamba miongoni mwetu wale ambao hawavai kanzu watapatikana mbinguni?
Is it possible some of us who are in kanzus, sometimes in heaven we will be absent? Is it possible?
Inawezekana kwamba wengine ambao tunavaa kanzu tutakosekana mbinguni? Inawezekana?
Okay, let me ask another question.
Wacha ulize swali lingine.
Those members who are not putting on kanzu,
Wale washiriki ambao hawavai kanzu
and they know we have to have our kanzu,
na wanajua kwamba yafaa tuvalie kanzu,
are they flouting our laws or God's laws?
je, wanaangusha sheria zetu ama sheria za Mungu?
So if we bury them
Je, tukiwazika
without kanzu,
bila kanzu,
those who are burying them,
wale ambao wanawazika
are they using, they will be using which sheria to bury them?
watakuwa wanatumia sheria gani
And how do you identify that they are our members?
Na je, watajuaje kwamba ni washiriki wetu?
Thank you.
Asanteni.
The Bible is very clear saying,
Biblia iko wazi inasema,
if you sin without the law, if you don't know any law,
ukitenda sheria, kama hufahamu sheria yoyote,
ukitenda dhambi, without, if you do not know the law,
ukitenda dhambi kama haufahamu sheria,
you will perish as a person who did not know the law.
utaangamia kama mtu ambaye hakuwahi fahamu sheria.
Let us assume you want to go to the American embassy,
Wacha tuchukulie kwamba unataka kwenda kwa embassy ya Amerika,
where my brothers from the United States are staying.
mahali ambapo marafiki zangu wakina Jared wanaketi,
And you say you are ignorant, you don't know that you must seek permission to go to the embassy.
na ujifanye kwamba haujui kwamba yafaa uulize ruhusa ili uende kwa embassy.
If you are found inside the embassy without permission,
Ukipatikana ndani ya ile embassy bila ruhusa,
will you be arrested?
je, utashikwa?
If you are arrested, will you be taken to court?
Ukishikwa utapelekwa kotini.
If you say you did not know the laws, will you be exempted?
Ukisema haukufahamu sheria, je, utawachiliwa?
Okay. Thank you. The Bible says,
Biblia inasema kwamba
among us there are people who hear the word.
kwa maana watu wa mataifa wasio na,
Verse 13.
kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki.
Kusikia sheria na kutenda sheria ni vitu viwili tofauti. To hear the laws and to do what the laws requires are two different things.
Kuisikia sheria na kuitenda sheria ni vitu mbili tofauti.
And so, in simple terms, we want to say, may God help us to grow.
Kwa urahisi nataka tuseme kwamba wacha Mwenyezi Mungu atusaidie kukomaa.
We have met here
Tumekutana hapa
for many, many years. I have not seen my brothers Joseph and the rest there.
kwa miaka mingi, hajawajua Joseph na marafiki zake hapa,
But I think the Lord is going to help us.
lakini anajua kwamba Mungu anaenda kutusaidia, kwamba siku hii ya leo
That today here, God is uniting us
Mungu anaenda kutuunganisha
in spiritual base.
katika ile awamu ya kiroho, na Mungu anajua
And the Lord knows, if you are born of evil, you'll be of evil.
ikiwa tulizaliwa kwa uovu tutakuwa wa uovu,
And if you are born of good, you'll be of good.
na ikiwa tulizaliwa kwa uzuri tutakuwa wa uzuri.
And the Lord knows that Nanjero,
Na Mungu anajua kwamba Nanjero
he has brought us together.
kwamba ametuleta pamoja, na Mungu
And God, who knew his ways,
ambaye alifahamu njia zake
and they met together with his brother.
na walikutana pamoja na ndugu yake.
And here we are in service to tell Nanjero, go in peace.
Na hapa tuko kwa mkutano wa kuambia Nanjero kwamba aenende kwa amani.
Do you have anybody here who is opposing Nanjero?
Kuna mtu yeyote ambaye anapinga mzee Nanjero?
Hallelujah. Hallelujah. I know I'm standing in a very controversial burial service.
Anajua kwamba amesimama katika mazishi ambayo ni magumu sana,
But in this service,
lakini mazishi haya
if you ask the Lord to help you,
ukimuuliza Mungu akusaidie,
it's a service that each one of us will be saved as an individual.
ni mkutano ambao kila mmoja wetu ataokolewa binafsi.
Those who want to be saved, they will be saved.
Wale ambao wanataka waokolewe wataokolewa,
Those who don't want to be saved, they will not be saved.
wale ambao hawataki kuokolewa hawataokolewa.
I've come here to say,
Amekuja hapa kusema
I had disagreed with my brother Ruben Asikoye.
alikuwa amepitana na ndugu yake Ruben Asikoye.
Ruben, can you come here tusemezane mambo yetu, tusamehane hapa kabla hujazika ndugu yako.
Ndugu yangu, kuja hapa tusemezane, tusameane kabla mzee Nanjero hajazikwa.
Ruben, nasema sina mambo katikati yangu na wewe, na tunataka tukizika Nanjero tuzike na amani. Kwa sababu juzi tulikuwa na wewe kule Bunyore na sina shida na wewe. Nataka tukimaliza matanga ya Nanjero, mimi na wewe tuwe tunafanya kazi ambayo itapendeza Mungu. Nataka kusalimia.
Even me, I don't have a problem. I agree to stay in peace.
Mimi. Thank you. And that's what I'm saying.
Yeah.
On our behalf, on behalf of our families, nataka nikusalimie, niseme kama kuna kitu katikati yangu na wewe, Mungu atusamee, Nanjero aende na amani.
Exactly.
Thank you. Nisalimie. Mungu akubariki. Njoo nikuombee. Mzee waje kuomba. Tunafungua Nanjero aende kwa ufalme na amani. Amen.
Mungu mwenye uwezo, wewe ndio ulileta sisi katika ulimwengu huu. Leo hii kiongozi wetu, kama kila mtu najua hii yeye iko na dhambi, hiyo ni uamuzi wako wewe mwenyewe, ndio unaweza kukimbia kwake Yesu kupata msamaha wa dhambi yako. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Mimi nitamaliza tu maombi ya upande ya Injili, alafu tutapanga tu mkutano kuweka kwa mkono ya Baba amalizie watu wote kurudi makwao. Ni sawa sawa? Basi sasa ni namna hii. Jamii ya Nanjero kuanziwa watoto wake, watoto wa ndugu wake, ni jamii wake wote waje hapa mbele wote. Kama nasikia maneno yangu hii, kujeni hapa nyinyi wote, watoto wa Nanjero, watoto wa Sikoe na wa ndugu zake sote na jamii, ajeni hapa mbele. Kujeni tu, kujeni upesi, maana mimi namaliza mambo hii. Haya, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa injili ambaye wewe uliweka tayari kuweka kwa kiwanja hiki. Neno amekisasuka katika ulimwengu ni kama mvua nashuka kwa nchi, lakini aende kufanya kazi vile mvua anafanya kazi kwa nchi. Kila mmoja wetu apate nafuu kwa moyo yake, na mwenye kuzungumza ongeze maarifa na hekima na nguvu ya kusema neno lako. Hayo tu naomba machache kwa jina safi Yesu Kristo mkombozi wetu. Basi sasa watoto ya Nanjero
Msimame tuombe. Watu wa kanisa na watu wote tunataka kufunga ibada.
Kila mtu asimame, wanamaliza maombi. Simameni.
Wale naomba kubeba mwili, njooni nyote hapa. Wale ambao mna feel comfortable kubaki mahali mko, mko very comfortable. Makuhani mnaweza kuja, family members ambao mnataka kuja mbele muje, kama mtaki tena ni sawa. Family members who want to be with us here, we can pray together. And the church leaders who are going to help us, please come.
Makuhani kujeni mbele, wale ambao mko na nguvu kidogo, ambao hamwezi kuanguka.
Hasira ya waliokufa na wale wako hai, kwa jina la Yesu waliweza kushindwa. Nguvu za watu ambao walishindwa kuingia katika ufalme na wakaanza kuzunguka katika ulimwengu, hawakuonja ufalme wa mbinguni. Na kemea roho chafu kama hizo ambazo zinaweza kuja na kuandamana na mtumishi Nanjero, kwa jina la Yesu aweze kushindwa. Mapepo yanayoandamana na wazee kwa mama kwa watoto, na kemea mapepo machafu kwa jina la Yesu aweze kushindwa. Mambo ameweza kuharibu ushuhuda, mapepo yatangulia makaburi, Yatangulia kwa safari, ajali, watu wakitoka hapa wapate ajali na kemeza kushindwa katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Mungu ishiye milele, nakabidhi Mama Josephine mkononi mwako pamoja na watoto wake wote mkononi mwako na nyumba yao na kazi zao mkononi mwako, na mabaya ambayo yanaweza kuwafuata na laana na kataa ziweze kushindwa. Laana za watu waliokufa walio hai na kataa ziweze kushindwa. Na weke viongozi wanaoongoza ibada siku ya leo mkononi mwako. Wanapoongoza ibada ya Nanjero, tunasema Nanjero ulifanya kazi kwa Israeli, ulikuwa shujaa na mhubiri shupavu, ukawa kuhani shupavu. Tumeona umeshinda vita na uweze kwenda kuchukua ufalme. Mabaya yote ameweza kufanana nawe na kemea aweze kushindwa. Kristo, wewe ni Kristo wa wale ambao wako hai na wale ambao wamekufa. Tunaweka Nanjero mkononi mwako ukaweze kumbariki. Ndugu yake Rubeni amekuja hapa pia na amesema mambo yake tumesikia. Kama kanisa la African Israel Church tunasema Mungu wa Israeli, tumesikia maombi yao uweze kuwasamehe. Baba, tunasema wasamehewe. Hata sisi ambao tulipita kwa mambo hayo tunasema Mungu uweze kutusamehe. Ewe Baba, bariki wazee na wamama ambao wako hapa, kila mmoja ambaye yuko hapa. Mwenyezi Mungu, wote ambao wamekuomba msamaha, wewe ni nani? Tunakuomba uweze kutusamehe. Naomba nikiamini ya kwamba yote yatendeke, gwaride iwe nzuri hadi kila kitu ambacho kinamalizika kiwe kizuri, kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Neema ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nanyi milele na milele. Nipe ngoma kidogo.